Dunia inahitaji watu wenye akili. Huyo aliyekuteua maana yake anataka msaada, umsaidie. Sio akasema mimi nimekaa hapa kwa ajili naangalia natakaje. Akiyumba na mimi nimeyumba, akitulia na mimi. Ujinga huo kwenye Uislamu hakuna. La yakun ahadukum imma'atan, wa fi riwaya la yakunanna ahadukum imma'atan yaqulu in ahsana an-nasu ahsantu wa in asa'u asa'tu walakin watinu anfusakum in ahsana an-nasu an tuhsinu ma'ahum wa in asa'u an tajtanibu isaatahum. Asitokee yoyote katika wafuasi wangu mimi, Mtume Muhammad anasema, katika wafuasi wangu mimi marufuku asitokee dunduka. Yeye akawa kazi yake kufuata mkumbo tu, jumbe ndio. Akawa anasema in ahsana nasu ahsantu, mimi shehe wangu Mziwanda akipatia na mimi ndio hivyo hivyo, wa in asau, na akikosea na mimi potelea mbali, tutajua na mbele. Uislamu huo hakuna. Mtume akasema walakin watinu anfusakum, zijengeni kwa uimara mkubwa nafsi zenu kwenye maisha yenu. In ahsana nasu, wakienda sawasawa wakapatia wale muwafatao, antuhsinu maahum, waungeni mkono nanyi fanyeni vizuri pamoja nao. Lakini wa in asau, wakienda kombo, antajitanibu isaatahum, nyinyi kwepeni, epukeni kukosea kwao. Si mumuepuke yule aliyekosea, manake inayo nayo ni shida. Yani mtu akifanya makosa anatengwa aliyefanya makosa. Uislamu hauko hivyo. Uislamu haugombani na mgonjwa, unagombana na ugonjwa. Uislamu hauchukii mlevi, Uislamu unachukia ulevi. Usimchukie aliyefanya kosa, lichukie kosa. Sasa wasioelewa atuombi dua na tuseme hivi, ikitokea bahati mbaya mwanao kalikoroga kapata mimba, anamfukuza kabisa. Yani maana yake akatokomee mbele, atajua mwenyewe. Kashakosea, unamsaidiaje? Hiyo nayo ni fursa. Kama baba, tumia fursa. Huyu mwanao ndo kashavurunda, unamfanyaje? Hakuna jalala la kutupa watu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.